Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni Bimamba TV, mimi naitwaga HBOG. Siku ya leo kabisa naishi na Sanchina, ni moja kati ya wasanii ambao walianza kitambo sana, lakini pia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wake, maana posti nyingi ambazo ziliendelea sana kuonekana katika mitandao ya kijamii Facebook, lakini pia WhatsApp, zinazosema kwamba yeye ni msanii wa After All Brand kwa sasa hivi, na kutokana na harakati za kujiunga na kundi la After All Brand atakwenda kulizungumza na vitu vingi ambavyo vinaendelea pia kwa upande wake atakwenda kuzungumza. Ni aje?
Sawa.
Mzima lakini?
Mzima.
Unyama eti?
Mwingi.
Mbona umepoa?
Nipo.
Kabisa eti?
Yeah.
Yeah, labda kwa mara ya kwanza watazamaji wanakuona wa Bimamba TV wangetamani pia uweze kuwaambia wewe kwa upande wako unaitwa nani au jina limebadilika ama vipi, kitu kama na hicho pia.
Jina ni lile lile.
Okay.
Yeah.
Mbona umepoa?
Hamna, sijapoa.
Kabisa eti.
Yes.
Yeah, kwa sasa hivi unapatikana katika kundi la After All Brand na tungetamani pia uweze kuzungumza kwa upande wako. Ilikuwaje harakati za kujiunga kwenye kundi la After All Brand?
Harakati moja nilikuwa hapa.
Okay.
Ya bosi akapiga simu.
Okay, bosi nani eti?
Juma Mboto.
Juma Mboto.
Yeah.
Okay.
Kaniambia issue nzima. Kaambia sawa, kuna shida.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi ni msanii au mshakamilisha swala la saini za mikataba na nini kitu kama na hicho au bado?
Kila kitu kishakamilika.
Kila kitu kishakamilika. Labda kutokana na harakati za kufanya kazi nazo ziko vipi labda?
Kazi inaendelea.
Kabisa eti. Sasa hivi una ngoma kama ngapi?
Bado ngoma zipo studio.
Zipo studio. Lakini kuna kazi ambazo zishafanyika ziko studio pia. Zinaweza kuwa kama idadi ya ngapi labda?
Bado moja tu.
Bado moja. Umefanya peke yako au?
Hapana.
Umefanya na nani?
Na Aratoni.
Umefanya na Aratoni. Ya style ile ile au ndo tumeenda kwenye R&B?
Ile ile.
Ile ile.
Yeah.
Kabisa eti.
Kabisa.
Ya vizuri sana. Lakini pia kuna style mbili ambazo mara nyingi unazozoea sana kuziimba kwenye R&B, lakini pia unafanya mziki wa hip hop. Sijui kutokana na swala zima la kujiunga kwenye After All Brand, tutegemee tu hip hop kawaida au utakuwa unabadilika pia?
Utakuwa nabadilika.
Utakuwa unabadilika. Okay. Ya labda kutokana na hiyo track ambayo umefanya na Aratoni, pia ni hip hop ile ile kabisa.
Ya ni hip hop.
Hip hop ameimba R&B au kachana?
Yeah.
Yes. Track labda wewe kwa upande wako unaizungumziaje ngoma ambayo umefanya na Aratoni? Hajalishi bado ipo studio.
Yupo poa sana.
Iko vizuri tu?
Ya unyama mwingi.
Unyama mwingi eti. Vizuri sana. Ni kitu gani ambacho management yako imekuandalia baada ya kujiunga na kundi la After All Brand kutokana na kazi? Hakuna harakati za EP kitu kama na hicho labda?
Sijui mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa haujawahi labda kuwahusisha kitu kama na hichi kutokana na kwamba msanii, tuchukue mfano kama D-Voice alivyojiunga na WCB baada tu ya kutambulishwa pia ameachia EP, na wasanii wengi kama jinsi wanavyofanya inakuwa ni kawaida msanii anavyotambulishwa na ngoma zake pia zinakuwa zinatiririka kwa wingi. Sijui pia kwa upande wako haujakuwa na idea kama na hii labda kuambia management yako au vipi?
Unajua kila kitu kinaendaga taratibu.
Okay.
Haraka haraka ina baraka.
Haraka haraka ina baraka.
Yeah.
Kabisa. Okay, mara nyingi sana wasanii ambao wanafanya mziki wa hip hop sasa wanawake ni wachache sana. Ukizingatia kwa hapa kwetu tupo na Feti, lakini pia tuko na wewe hapo. Sidhani kama kuna msanii mwingine ambaye anafanya hip hop. Na kwa upande wako labda unaona ina ugumu gani kwenye kuimba hip hop labda?
Hakuna ugumu wote ule.
Hakuna ugumu wote ule. Kwa kwamba Okay.
Sema hawataki tu.
Hawataki. Yes. Kwa kuna uwezekano pia ukafanya mziki wote ule au ukafanya nyimbo yote ile na msanii wa kike ambaye anafanya hip hop pia?
Ya, ikiwezekana.
Ikiwezekana eti. Ya, labda kutokana na mkataba wako, we kazi unazifanyaje? Kuna uwezekano ukiwa umependa kufanya kazi na msanii fulani alafu uka check tu management nini kitu ikawa kimeisha, au hadi management waangalie fulani afanye kazi na mtu fulani?
Ya, wanaweza wakaangalia wao pia, na mimi nikitaka naweza nikafanya tu.
Kabisa eti. Ya, siku za nyuma kidogo ulikuwa unapatikana katika kundi la dada yetu Edwin. Na ile kundi pia kuna track ambayo mliachia na mlikuwa kundi ya wasichana wengi sana, na hadi kufikia sasa hivi kabisa kidogo tumeona umejiunga pia upande wa After All Brand. Sijui kule tumeishia wapi upande wa The Best Girl ikiwa sijakosea eti.
Hilo swali la kumuuliza Edwin.
Swali la kumuuliza Edwin.
Yeah, maana ndo boss.
Maana ndo boss.
Yeah.
Na wewe pia ulikuwa unapatikana kule kwenye kundi pia?
Yes, nilikuwa napatikana.
Okay.
Sasa ilikuwaje? Mbona kwa sasa hivi pia unapatikana kwenye After All Brand wakati ulikuwa unafanya kazi penyewe kule kwenye Best Girl?
Nimeamua kutoka kule tu.
Umeamua kutoka?
Nikaamua kujiunga na Juma Mboto.
Ukaamua kujiunga na Juma Mboto.
Yeah, mpaka nakufa.
Maokoto yapo.
Yeah.
Maokoto yapo ya kutosha kabisa eti.
Sana.
Da, vizuri sana. Ya, lini tutegemee ngoma yako na Wizgenge labda baada ya kujiunga na nini?
Msijali, mkae tu makini mtaiona.
Okay. Ya, sasa kazi zinakaje labda? Una account pia ambayo tayari ishafunguliwa au zote zinapostiwa kwenye account au channel ile ile ya After All Brand?
Zote zitapostiwa kule kule vile.
Kule kule. Kabisa eti. Ya, poa. Mimi nizungumze kitu kimoja Sanchina. Kuna pia watazamaji ambao wanaendelea kukufuatilia kupitia Bimamba TV na wangetamani pia uweze kuhakikishia kitu kimoja kutokana na kazi zako. Utofauti gani ambao utakuja nao na kitu gani ambacho umejiandaa nacho ambacho unachohisi labda watakupokea kwa shauku kubwa?
Wasubiri tu wataona.
Wasubiri wataona. Kwa una mambo mengi, una maneno mengi.
Sina maneno mengi mimi.
Kabisa eti.
Yeah.
Kazi ndo zitasema.
Yes.
Kabisa eti.
Kama hivyo yani.
Okay. Ya, umesema kazi zako pia zitakuwa zinapatikana kwenye channel ile ile ya After All?
Yes.
Ya, labda kwa upande wako hakuona haiwezi kawa ni vema zaidi kupata channel yako ya peke yako, haijalishi upo kwenye lebo ya After All Brand.
Yote ni sawa tu.
Okay. Yote ni poa. Unyama eti. Ya, vizuri sana. Mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, naendelea kupiga mastori kibao na dada yetu ambaye unamwona mbele ya screen ya kamera zetu, anaitwa Sanchina, na kwa sasa hivi amesajiliwa rasmi kabisa katika kundi la After All Brand ambalo lipo chini ya usimamizi wa Juma Mboto, CEO akiwa ni Wizgenge. Sijui kwa upande wako Wizgenge unamchukuliaje labda? Maana ndo CEO wako eti. Mbona umecheka eti?
Okay bro. Hamna, nimefurahi tu.
Umefurahi?
Yeah.
Ya, kitu gani ambacho mara nyingi kinakuwa kinakukera upande wa Wizgenge labda?
Hakuna.
Okay.
Yeah, hajawahi kunikera.
Da, juzi juzi kaingia studio, kuna track yake sijui inaitwa Biabo Bile, sijui ndo Biabo Bile. Ameachia maneno mengi sana, pia ametajwa dada yetu Edwine, maana Edwine pia ni dada yako na hicho pia tunakifahamu. Sijui baada ya ile tukio kwa upande wako ulichukuliaje?
Nilipenda sana.
Ulipenda?
Yeah.
Kiaje? Kitu gani ambacho kimekuvutia hadi ufikie hatua ya kupenda?
Nilipenda tu alivyomchana mimi.
Ulipenda eti?
Yes.
Da, kwa umempatia sheria badala kumpa dada yako sheria Edwine.
Nampa support Wizgenge.
Umemsupport.
Yeah.
Da, hatari eti. Labda tutegemee pia kwa upande wako maneno mengi au kauli zile za kuongelea wasanii wengine nini, maana wasanii ambao mnafanya hip hop zaidi sana kwa hapa kwetu inakuwa ni kawaida yenu kuweza kuwazungumzia wasanii wengine kwenye nyimbo ambazo mnazozifanya za hapa na pale. Hii pia tuitegemee kwa upande wako au vipi?
Yawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Da, ni hatari eti. Kabisa. Baada tu ya kujiunga kwenye After All Brand, na tuseme kwamba kwa sasa hivi watu wengi wanaamini kuwa wasanii wa kike hawadumu sana kwenye game, wanatumia muda mchache kidogo ameolewa, kidogo sijui ashakuwa mjamzito, kitu kama na hicho kinampelekea kufanya nini, kufeli kwenye kufocus na ndoto zake, kitu kama na hicho. Kwa upande wako pia iko vipi labda kwenye masuala ya mahusiano na nini, na huku ukifocus na muziki?
Bado sana. Bado sana.
Bado sana. Kwa boyfriend hauna, wewe ni wa hapa hapa.
Mimi ni wa hapa hapa.
Kwa hiyo wale boyfriend wetu ambao wanakufuatilia pia si wanaona kama vile yani ni kama wewe ni snitch nini? Eti atakoma.
Atakoma.
Kweli kabisa eti ni hatari sana.
Atakoma. Yeah.
Poa, mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, napiga mastori na Sanchina. Huyu ni msanii mpya kabisa wa After All Brand na kwa siku ya leo naishi naye kwenye exclusive kama hivi. Poa Sanchina, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia kutokana na harakati zako ambazo ungetamani pia uweze kuziweka public na watazamaji wetu waweze kuzigundua au waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wako ambacho ungetamani kuwajuza siku ya leo.
Sina.
Una?
Yeah.
Kabisa eti.
Nimeishiwa.
Eti. Yeah, track ambayo umefanya na Aratoni inaitwaje eti?
Bado haijakamilika vizuri vizuri.
Bado haijakamilika vizuri vizuri. Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, vizuri sana. Hongera sana na mimi nikutakie tu mafanikio mema na karibu sana After All Brand. Nikukaribishe kiivo, jalishi mimi sio mwanamemba wa After All Brand. Tunategemea kazi kubwa sana kutoka kwako. Na kutokana na jinsi ujio wako, watu wengi wamependa na wanategemea kabisa na wanatamani kuona kazi yako wewe ya sasa na Wizgenge, kitu kama na hicho pia. Sijui unaweza kuwaambia nini watu ambao wanatamani sana siku moja waone kazi yako na Wizgenge, maana wewe ni rapper lakini pia Wizgenge naye pia ni rapper.
Wasubiri tu wataona.
Okay.
Yeah. Wakae makini yani.
Wakae makini.
Ni hatari eti. Ule uimbaji wa Wizzy Gang pia unauweza eti?
Nauweza.
Unaweza?
Yeah.
Tujaribishie basi kidogo tusikie.
Ah.
Eti tujaribishie kidogo, maana kuna sauti fulani hivi ambayo imekaza nini, sauti fulani hivi yani ya wagumu eti. Tujaribishie kidogo yani tusikie afu.